Rais wa Marekani Donald Trump alimtaja Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama dikteta wa bila uchaguzi, akimshutumu kwa kusimamia vibaya mgogoro na Urusi na kutumia vibaya misaada ya kifedha ya Marekani. Mvutano huo kati ya Washington na Kiev umeongezeka kufuatia mazungumzo ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia wiki hii. Akichapisha kwenye jukwaa la mtandao wake wa kijamii wa Truth Social siku ya Jumatano, Trump alimkosoa Zelensky akisema kwamba kiongozi huyo wa Ukraine aliidanganya Marekani kutumia dola 350 kuingia kwenye vita ambavyo hangeweza kushinda. Alidai zaidi kwamba Zelensky anakataa kuwa na uchaguzi na yuko chini sana katika kura za Ukraine. Dikteta bila uchaguzi, Zelensky afadhali aende haraka au hata kuwa na nchi iliyobaki, Trump alionya. Madai hayo ya Trump yanafuatia mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya maafisa wa Marekani na Urusi huko mjini Riyadh nchini Saudi Arabia siku ya Jumanne. Wajumbe hao walijadili mazungumzo ya baadaye ya amani ya Ukraine na mkutano unaowezekana kati ya Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Majadiliano hayo yaliyochukua muda wa saa 4.5 hayakuwashirikisha wawakilishi wa Ukraine na Ulaya, ambapo kutengwa huko kumezua ukosoaji kutoka kwa Kiev na waungaji mkono wake wa Umoja wa Ulaya na malalamiko kwamba maslahi yao yanawekwa kando katika mazungumzo muhimu yanayoathiri usalama wa kikanda. Katika kujibu mazungumzo hayo ya Marekani na Urusi, Zelensky alizungumza na vyombo vya habari akielezea mshangao na wasiwasi juu ya kutokuwepo kwa Kiev katika mkutano huo. Alisisitiza umuhimu wa ushiriki wa Ukraine katika mazungumzo yoyote ya amani, akisema kwamba maamuzi yanayofanywa bila Ukraine yanaweza kudhoofisha uhuru wa taifa na matarajio ya amani ya kudumu. Wanasiasa wa Ukraine pamoja na vyombo vya habari wamejibu kwa hasira mazungumzo ya Saudi Arabia, ambapo maoni yao yanatoka kwa shutuma kwamba Trump amesarenda kwa Putin na kuisaliti Ukraine hadi ukosoaji wa Umoja wa Ulaya katika jukumu lake katika maendeleo hayo. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wameeleza kusikitishwa na juhudi za Marekani kutafuta amani kwa upande mmoja baada ya kujua kwamba jumuiya hiyo haitajumuishwa katika mazungumzo ya Marekani na Urusi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliitisha mkutano wa dharura siku ya Jumatatu uliohudhuriwa na viongozi kutoka Ujerumani, Uingereza, Italia, Poland, Uhispania, Uholanzi na Denmark pamoja na rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na mkuu wa NATO Mark Rutte. Majadiliano hayo yalihusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Umoja wa Ulaya kwenda Ukraine na kujitolea kwa wanachama wa NATO wa Ulaya kuongeza matumizi ya ulinzi. Walakin, kulingana na viongozi kadhaa waliohudhuria majadiliano hayo, hakuna maamuzi madhubuti yaliyofikiwa juu ya suala lolote. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mazungumzo ya Riyadh siku ya Jumanne, Trump alitoa wito kwa Ukraine kufanya uchaguzi, akipendekeza kuwa uongozi wa Zelensky hauna uhalali. Zelensky alifuta uchaguzi wa rais nchini Ukraine mwaka jana 2024, akitolea mfano wa sheria ya kijeshi kutokana na mzozo unaoendelea. Urusi pia imesema inamchukulia Zelensky ambaye muda wake uliisha Mei mwaka 2024 kama haramu na inalitambua bunge la Ukraine pamoja na spika wake kama mamlaka pekee halali nchini humo. Maafisa wa Urusi wameonya kwamba mikataba yoyote ya kimataifa ambayo Zelensky atasaini inaweza kukabiliana na changamoto na wameonyesha shaka juu ya uwezo wake wa kupata makubaliano ya kudumu. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea huko katika mzozo huo kati ya Urusi pamoja na Ukraine.